Urais wa Zanzibar kwa tiketi ya chama changu cha Mapinduzi hapa leo. Mtakumbuka tarehe 30 mwezi uliopita nilikuwa wa kwanza kuchukua fomu hiyo hapa, na kama utaratibu unavyotaka nilikwenda katika mikoa yote ya Zanzibar kupata wadhamini. Napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi waliojitokeza kwa wingi sana kunidhamini, na kwa kweli ile idadi iliyotakiwa tuliivuka sana, wengi sana walitaka wawe sehemu ya kunidhamini. Nachukua fursa hii kuwashukuru kwa dhati kwa utayari wao wa kufanya hivyo, na hatimaye leo nimerudi kuwa kama kawaida wa kwanza tena kurejesha fomu yangu hapa. Kwa hivyo hatua kubwa hii ya kurejesha fomu imekamilika. Sasa hivi tunasubiri uteuzi rasmi ambao tumepewa taarifa hapa na tume kwamba utakuwa tarehe 11, na sisi Chama cha Mapinduzi tutaanza kampeni zetu rasmi tarehe 13 tukijaliwa mwezi huu. Kwa hivyo nakamilisha kwa kusema kwamba namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kukamilisha hatua hii muhimu katika uchaguzi wetu. Halina mjadala, ndivyo ilivyo, kwamba sasa hivi wao wajitahidi kupata angalau huo makamu. Kwa wanaosema hivyo nawashukuru kwa sababu wanaona hali halisi, ndio ukweli wa mambo ulivyo, na wale ambao bado hawajakubali hilo basi utaratibu upo, tutaanza kampeni zetu. Wito wangu tu kwa wote ambao tunagombea, basi jambo la kwanza liwe tunahubiri amani kwa nchi yetu. Sote tuwe tuna kauli moja katika hilo, ili tuweze kudumisha amani tuliyokuwa nayo, tufanye kampeni za kistaarabu ili hatimaye mshindi aweze kushika dola na tuweze kufanya kila litakalowezekana ili nchi yetu iweze kuendelea zaidi. Asante.
Ukweli katika mikoa yote ambayo Zanzibar tumeenda, kila mtu alikuwa anataka yeye aweze kumdhamini kiongozi wetu mpendwa wetu, na hii inaonyesha ushindi wetu utakuwa mapema sana, kwa sababu ule mwamko ambao umejitokeza kwenye mikoa si kawaida kujitokeza watu kama vile wengine tumepitiliza na tukaweza kuwaacha.
Kwanza tunashukuru sana Chama chetu cha Mapinduzi kwa siku ya leo mgombea wetu wa urais Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kuweza kurejesha fomu, na ambao siku hii tulikuwa tunasubiri kwa hamu sana. Kwa awamu ya mwanzo alichukua, tunasubiri kurejesha, na imani kwamba fomu ile imerejeshwa sasa hivi inaonyesha wazi kwamba sasa hivi tayari tunajiandaa rasmi sasa kwa uchaguzi, kwa sababu fomu imesharejeshwa na imani kwamba fomu imejazwa vizuri, wala haitakuwa haina tatizo lolote.